بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Tunaendelea na darasa yetu ya risala نصيحتي لأهل السنة ya Sheikh Al-Imam Al-Allama Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi. Tulisoma katika yale yaliyotangulia kuonesha ukubwa wa jambo la nasaha na kwamba nasaha ni katika yale yaliyowekewa sheria katika dini hii. Hivyo hivyo Sheikh akaonesha ubaya wa kutofautiana na kwamba kutofautiana ni shari, lakini si hivyo tu, natija yake inasababisha kunyimwa mambo ya kheri. Kisha baada ya kutaja athari mbalimbali akasema rahimahullahu ta'ala, fa antum bihamdillahi ya ahla sunnah lastum karrawafidh yukaffiru ba'dhuhum ba'dha. Na nyinyi ahlu sunna si kama mashia, si kama marafidha. Marafidha ambao yukaffiru ba'dhuhum ba'dha, wanawakufurisha baadhi kuwakufurisha wengine. Kundi katika mashia linawakufurisha kundi jingine katika mashia, na hivyo hivyo makundi ya upotevu ndivyo yalivyo, hukufurishana baadhi yao kwa wengine. Makhawariji hukufurishana baadhi yao kwa wengine, mashia rafidha wa ghayruhum min ahli alfiraq wal ahwa, wanakufurishana baadhi yao kuwakufurisha wengine. Lakini ahlu sunna wal jamaa hiyo si sifa yao. Ahlu sunna hawamkufurishi yoyote yule isipokuwa yule ambaye imetimia kwake yeye masharti ya kukufurishwa na vimeondoka kwake yeye vizuizi vya kutokukufurishwa. Na jambo hilo halifanywi na kila mtu, bali jambo hilo linafanywa na maulama na al-umara. Qala wa hakadha ruusu al-i'tizal, hivyo hivyo viongozi wa Mu'tazila, yukaffiru ba'dhum ba'dha, wanawakufurisha baadhi kuwakufurisha wengine, kama fi kitabi al-Milal wan-Nihal, kama ilivyokuja katika kitabu cha Al-Milal wan-Nihal ambacho kimekuja kutaja makundi na mapote mbalimbali na zile itikadi zao na ile misimamo yao baina ya kundi na kundi jingine. Amma ahlus sunna falhamdulillah ghalibu ikhtilafihim, sehemu kubwa ya kutofautiana kwao fi mafhumi hadithi, ni katika kufahamu hadithi, fi ibadatin, katika ibadat, waradat ani shari'i mutanawwi'a, katika kufahamu hadithi katika ibadati ambazo zimekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aina mbalimbali. Yani tofauti za ahlus sunna ni zile tofauti zinazofaa ambazo sababu yake ni kutofautiana katika kufahamu hadithi. Tofauti yao katika kufahamu hadithi, inakuja hadithi, mwanachuoni huyu anafahamu hivi, mwanachuoni mwingine ambaye naye ni mujtahid, si mujarradi tu kuwa mtu ana ilmu amefahamu hivi na mwingine la, lakini yule ambaye amefikia daraja ya ijtihad, yeye kwa jitihada yake, mathalan al-Imam Ahmad imekuja hadithi, yeye anaona kwamba jambo hili ni kadha.
Mfano hadithi iliyokuja kutaja swala ya witri, Al-Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala yeye amefahamu katika hadithi hiyo kwamba witri ni wajibu, na yeye Imamu Abu Hanifa anazingatia kwamba witri ni wajibu. Maulama wengine wao wakafahamu kwamba witri si wajibu, lakini ni sunna muakkada. Kwa huo ndio mfano wa tofauti za ahlus sunna. Au fi hadithi, au kutofautiana katika hadithi, ikhtalafat andharuhum, imetofautiana mitazamo yao, fi tashihihi wa tadhifihi, katika kusahihisha hadithi hiyo na katika kuidhoofisha. Wengine wanaona kwamba hadithi hii ni sahihi, wengine wanaona kwamba hapana, hii ni dhaif, la yuhtaju bihi, ila ghairi dhalika, na mfano wa tofauti kama hizo, min asbabi au ila ghairi dhalika min asbabi al-ikhtilaf, na zisizokuwa hizo katika sababu za ikhtilaf, allati dhakaraha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ambazo amezitaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Raf'ul Malam 'anil A'immati al-A'lam. Kitabu Raf'ul Malam 'anil A'immati al-A'lam ni kitabu ambacho Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amekiandika katika kuelezea sababu za kutofautiana Ahlus Sunna wal Jamaa, au sababu za kutofautiana maulama. Thumma qala rahimahullah, antum ta'lamuna ya ahla sunna, nyinyi mnajua, nyinyi ahlu sunna mwajua, anna a'daakum yashtumuna bikum, kwamba maadui zenu wanawashutumu nyinyi, wanawatukana na kuwatuhumu nyinyi. Ahlu sunna mnatuhumiwa kwamba nyinyi mmekuja kufarakisha umma, mmeleta dini mpya. Wengine wakatuhumu kwamba hawa ahlu sunna hawa, huu ni mfumo ulioundwa na wasiokuwa Waislamu na wanalipwa hawa, yani ahlu sunna wanalipwa na wasiokuwa Waislamu ili waharibu Uislamu. Wengine wakatuhumu mambo mbalimbali, lakini wameshindwa kuthibitisha tuhuma zao. Hata kitu kimoja wameshindwa kukithibitisha cha kuwa ahlu sunna wanafarakanisha watu au ahlu sunna ni watu wanaolipwa na wasiokuwa Waislamu. Wewe nyinyi wewe. Kwa Sheikh anasema antum ta'lamuna ya ahla sunna anna a'daakum yashtumuna bikum, nyinyi ahlu sunna mwajua kwamba maadui zenu wanawashutumu nyinyi, wanawatuhumu na kuwatukana na kuwazulia mambo mbalimbali. Wa anna a'daa al-islam, na mwajua nyinyi kwamba maadui wa Uislamu ma yahabuna illa iyyakum, hawawaogopi isipokuwa nyinyi. Maadui wa Uislamu hakuna watu wanaowaogopa kama Ahlus Sunna wal Jamaa salafiyun, kwa sababu wanajua kwamba hawa Ahlus Sunna ndio watu ambao wameshikamana hasa na ule Uislamu uliokuwa sahihi, na wao ndio ambao wanaweza kusimama wakatetea Uislamu kwa maneno na kwa vitendo, na wao ndio ambao wamesimama kueneza Uislamu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana maadui wa Uislamu wanawaogopa hao, wanawaogopa Ahlus Sunna. Fahum yahrisuna ala tashtiti shamlakum bi ayi wasila, basi wao hawa maadui wa Uislamu wanapupa, wanafanya pupa katika kufarakanisha jambo lenu, katika kutofautisha jambo lenu. Yani nyinyi muwe tofauti, mfarakane, mizozo baina yenu iwe haiishi. Huu ni mpango maalumu wa maadui wa Uislamu, kwa sababu wanajua hawa Ahlus Sunna wakiwa kitu kimoja, Uislamu utasambaa kwa kasi na Uislamu utasimama katika kila dola. Lakini hawa tuwashughulishe kwa Ahlus Sunna, wakawa wanashughulishwa, mara linaletwa jambo hili, mara hili, fitna haziishi baina yao kwa sababu ya kushughulishwa na wasiokuwa Waislamu. Innal wajiba ala ahli sunna, hakika jambo la wajibu kwa ahli sunna, An yakunu muhayyiina lihilli mashakili alalami kullihi, wanatakiwa wawe ni wenye maandalizi, wawe na maandalizi katika kutatua mashakil na matatizo yote ya Waislamu katika wawe ni wenye maandalizi ya kutatua mashakili yote na mabalaa ya ulimwengu. Innal wajiba ala ahli sunna, hakika jambo la wajibu kwa ahli sunna, an yakunu muhayyiina, wawe wao ni wenye maandalizi, lihalli mashakili alalami kullihi, katika kuondosha na kutatua mashakili ya kiulimwengu yote. Fahum ahlu lidhalik, kwa sababu wao ni wana ahliya, wana uwezo wa kulifanya hilo. Fahum ahlu lidhalik, basi wao wanao uwezo wa kulifanya hilo kwa sababu wana ilmu, wana hikma, wana uzoefu katika mambo, wanaweza kulifanya hilo. Wa ahaqu bihi, na wao wana haki ya jambo hilo. Fahumu alladhina a'tahumullahu fahma kitabillahi, kwa sababu wao ahlu sunna ndio ambao Allah amewapa ufahamu wa kukifahamu kitabu cha Allah Qur'an, wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na amewapa ufahamu wa kukifahamu kitabu, wa kuifahamu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ala alwajhi sahih, kwa ile wajhi na namna iliyokuwa sahihi. Kwa nini? Kwa sababu wao wameshikamana na yale waliokuwa nayo, aliyokuwa nayo Mtume na maswahaba zake. Ndio maana wakakifahamu kitabu na sunna kwa njia iliyokuwa sahihi. Inna ahla sunnata yu'tabaruna akthara al-alam al-islami, hakika ahlu sunna wanazingatiwa sehemu kubwa ya ulimwengu wa Kiislamu. Sehemu kubwa ya ulimwengu wa Kiislamu, ahlu sunna wal jamaa ni watu wanaozingatiwa na kupewa nafasi. Walakin tafarruqahum au walakin tafarruquhum wa ikhtilafuhum wa jahlu ahli kulli sha'bin bi ahwali al-akharin ja'alahum yadhubuna fil mujtama'at. Lakini kwa sababu ya kutofautiana kwao, ya kufarikiana kwao na kutofautiana kwao, wa jahlu ahli kulli sha'bin, na kule kutokujua watu wa kila sehemu moja, bi ahwali al-akharina, kujua hali za watu wengine. Yani ikawa mathalan watu wa hapa Mbagala, ahlusunna wa Mbagala, wakawa hawajui hali za watu wa ahlusunna wa Kigamboni, hawajui hali zao ni zipi, na shati zao katika dawa ni zipi, je, wana nafasi ya wana uwezo wa kadha. Watu hawajui mambo hayo wala hawafuatilii, ima mji kwa mji au nchi kwa nchi au bara kwa bara, watu hawafuatilii mambo hayo. Kwa sababu hiyo, ja'alahum yadhubuna fil mujtamaat, jambo hilo likawa linawafanya wao wanayayuka katika jamii, wanapotea, hawaonekani katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu ya tofauti zao, mifarakano yao, kwa sababu ya kutofautiana kwao, na kwa sababu ya kuwa watu wa upande fulani hawajui hali za watu wa upande mwingine. Watu wa mjini huku hawajui hali za watu wa vijijini, hawajui hali zao. Kuna walimu huko, mashekhe wanasomesha, wanafanya dawa, watu wa mjini hawajui hali zao wala hawataki kujua, na wanao uwezo labda huko mashekhe wanafanya dawa katika hali ngumu, uwezo wa kimaisha, lakini watu wa mjini wao hawawasaidii wale washawa vijijini. Wao ni kuhimiza subra tu, tuwe na subra bwana, tuwe na subra, lakini uwezo wa kusaidia nao na hasaidii. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo utaona ahlusunna wanapotea katika miji. Unaweza ukenda katika mji ambao ulikwenda miaka miwili iliyopita ukakuta kuna nashati za dawa, ukienda leo nashati zimekufa, hakuna. Vipi? Ah bana, mashehe wameondoka bana, hawapo. Wako wapi?
Mashehe wanalima. Kwa nini mashehe wanalima hawafanyi dawa? Kwa sababu hakuna mtu wa kuwashika, kuwasaidia katika maisha. Watu hawawasaidii mashehe huko vijijini. Kwa hiyo shekhe anaona sasa mimi nina familia, na vijijini watu mashallah wanaoa sana na kuzaa, labda mtu ana familia mbili tatu, watoto ni wengi, na yeye ni wajibu kulisha familia yake, lazima alishe, hakuna mtu atakuja kumlishia familia. Kwa shekhe sasa anaangalia kufanya dawa ni wajibu, lakini ni wajibu kifai. Kulisha familia ni wajibu aini, yani lazima mimi nilishe familia yangu. Basi dawa Allah ataleta watu wengine, hii dawa ni Allah, Allah ataleta watu wake watakuja kufanya, mimi nitakwenda kulisha familia. Mtu anaacha kufanya dawa. Kwa hiyo umekwenda sehemu miaka miwili iliyopita kuna nashati, ukienda leo hakuna, au mashekhe madai wamepungua, au wanafunzi katika marakiz. Unaweza ukaenda markazi mwaka jana labda wanafunzi 300, mwaka huu kuna wanafunzi 200. Nini? Wanafunzi wameshindwa kulipa ada. Kwa kule kuwa ahlu sunna hawafuatiliani hali zao, wakawa wanatatua matatizo yao baina yao na kusaidiana baina yao, jambo hilo linafanya ahlu sunna wapotee katika jamii, wawe hawaonekani, kwa sababu watakuwa wanashughulishwa, na mambo ya kimaisha, wanaacha mambo ya dawa. Kisha akasema Sheikh, wa inna lanarju, na sisi tunataraji, an yuwaffiqa Allahu, Allah awawafikishe alqaimina bid'awati lisunna, wale wanaoisimamia da'wa ya sunna. Tunataraji Allah awape tawfiq wale wanaoisimamia da'wa hii ya sunna kwa mali zao, litafaqudi ahwali ahli sunnati, wafuatilie, watafute na kufuatilia zile hali za ahli sunna, wanashiri anhum, na waeneze hali zao kwamba jamani, tuko sehemu fulani huku watu wanahitaji msikiti, mnaona mazingira yao haya, watu wanahitaji msikiti huu, watu wanahitaji madrasa, tunahitaji posho ya mwalimu wa madrasa hapa asiondoke, asomeshe vijana na mfano mambo kama hayo. Wanashiri anhum, na kutawanya zile habari zao, wa an ahwalihim, na kusambaza zile hali zao, kueleza. Wa asa Allahu an yajma'a shamlahum, na huenda Allah kwa ajili hiyo Allah akalikusanya jambo lao akawa ni kitu kimoja. Awalastum ahaqqu nnasi ya ahla sunnata bijam'i shamli wa wahdati alkalima, hivi nyinyi ahlu sunna, kwani nyinyi si ndio watu wenye haki zaidi ya kulikusanya jambo lao na kulifanya moja neno lao? Yani neno lenu nyinyi liwe moja na jambo lenu liwe moja. Nyinyi ahlu sunna mna haki zaidi ya hivyo. Wa rabbul izzati yaqulu fi kitabihi alkarim, na Allah Rabbul izza, yani sahibul izza, Allah mwenye nguvu na Mola mlezi mwenye nguvu anasema katika kitabu chake kitukufu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni katika kamba ya Allah nyote wala msifarikiane. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, nashikamaneni katika kamba ya Allah nyote, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Na kamba ya Allah ni nini? Alkitabu was sunna, ni kitabu na sunna ndiyo kamba ya Allah. Kwa hiyo watu waungane katika kitabu na sunna. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في الصحيح، يقول نمتوم صلى الله عليه وسلم ziwe juu yake anasema, kama fi sahihain, kama ilivyokuja katika sahihain, min hadithi Abi Musa radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Abu Musa, almu'minu lilmu'mini, muumini kwa muumini mwenziwe, kalbunyani, ni kama mfano wa jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, jengo kawaida yake linatiana nguvu baadhi yake kwa wengine, linatiana nguvu baadhi yake kwa wengine. Ndivyo waumini walivyo, wanatakiwa watiane nguvu, wapeane nguvu baadhi yao kwa wengine, nguvu katika dini, Nguvu katika maisha, nguvu katika kila kitu, wapeane nguvu, wasijitenge wala wasijibague kimakabila kwamba sawa, lakini mimi nataka nimsaidie mtu wa kabila langu bwana, au wakajibagua kimiji. Wewe unatoka wapi? Ah, mimi natoka sehemu fulani. Ah, nenda sehemu fulani, wapo watu wa mji wako watakusaidia. Ah, watu wasifanye hivyo. Au kusaidiana kimarakiz, kwamba wewe umesoma markazi gani? Ah, mimi nimesoma markazi fulani. Umesoma Kantushi, umesoma Kantushi. Ah, basi tutasaidiwa na watu wa Kantushi wenzako. Huu ni uhizbia. Huu ndio uhizbia. Uhizbia ni watu kuungana na kutiana nguvu kwa sababu ya miji yao, kwa sababu ya makabila yao, kwa sababu ya marakizi zao, au kwa sababu ya mashekhe. Wewe mwanafunzi wa shekhe nani? Ah, mimi shekhe fulani. Ah, chana nayo huyo. Huo ni uhizbia na mfano wa vitu kama hivyo. Sasa vitu hivyo havitakiwi, na hizo si sifa za waumini. Waumini sifa yao ya shuddu ba'duhu ba'dha, wanatiana nguvu baadhi yao kwa wengine. Kinachowafanya wao watiane nguvu ni nini? Ni ile imani ambayo imewakusanya wote katika musamma alislam, kwamba mimi ni Muislam na wewe ni Muislam. Huu Uislamu wetu huu na imani yetu ndiyo inayotuunganisha sisi na kutufanya tuwe wamoja na kutufanya tutiane nguvu na kusaidiana. Sio kwamba tuko kabila moja au tunatoka mji mmoja au tunashabikia timu moja au tuna ni wanachama wa chama kimoja na mfano wake, au taasisi moja, wewe si taasisi yetu, hatukusaidii. Hayo yote mambo hayafai, hayo ni katika jahilia. Hapo Mtume amesema da'uha fa innaha mumtina, acheni mambo hayo, ni uvundo, ni uvundo. Wayaqulu kama fi sahihain, na Mtume anasema kama ilivyokuja katika sahihain min hadithi Nu'man ibn Bashir, katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir, mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, wa tarahumihim, na kule kuhurumiana kwao, kamathalil jasad, ni kama mfano wa mwili mmoja, kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun, kikishtaki kiungo kimoja, tadaa lahu sairul jasad, kikiugua kiungo kimoja, viungo vyote huitana katika mwili, bilhumma wasahar, huitana kwa kukesha kwa sababu ya kile kiungo kinachoumwa. Mtu ukiumwa tu kidole hichi, mwili mzima usiku kama ni kulala hautalala, utahangaika na kidole. Jicho likiuma jicho, au sikio, au kiungo chochote kile. Ndivyo hivyo waumini wanatakiwa wawe wahurumiane na wapendane kiasi ambacho furaha ya mmoja ni furaha ya wengine na huzuni ya mwingine ni huzuni ya wote. Isiwe leo Muislamu mu'min mwenzako amepatwa na matatizo, wewe unafurahia, ndio vizuri bwana, ndio atatia akili. Hiyo haitakikani. Wewe ahlu sunna, ndugu yako sahibu sunna akipatwa na mabalaa, akipatwa na matatizo, hutakiwi kufurahia, unatakiwa wewe umhurumie, umuombee dua, una uwezo wa kumsaidia msaidie. Akipata jambo la furaha, wewe usikasirike, usichukie kwa nini amepata yeye. Wewe unatakiwa ufurahie pia, alhamdulillah, ndugu yangu amepata. Ama sasa ukionesha kuchukia na ukasirika, hiyo sasa ni hasad, hiyo ni hasadi. Farafidhatu shaghalat alalama bi'ilamiha, marafidha mashia wameushughulisha ulimwengu kwa matangazo. Leo hiki, kesho kuna hiki, kesho kutwa kuna hiki, kesho kuna hiki. Wa adallat kathiran minan nas, na wamewapoteza watu wengi sana. Bal shaghalatuhum an adai manasiki alhajj, bali wakawashughulisha watu kutokana na kutekeleza ibada ya haji kwa sababu ya zile ijram wanazozifanya mashia marafidha.
Fannasu yatuna min kulli fajjin amiq, watu wanakuja kutoka pande za mbali, liyuaddu manasikahum, ili watekeleze ibada zao, waliyadhkuru llaha, na ili wamtaje Allah, fi tilka ash-sha'air al-mubaraka, katika yale maeneo yaliyobarikiwa, Mina, Muzdalifa, Arafa na mfano wake, haram pale, maeneo yaliyobarikiwa. Fama yash'uruna illa bikhuruji ar-rafidhati bilmudaharati aljahiliya, basi hawakujua isipokuwa tahamaki tu wakaona mashia marafidha wametoka wakifanya maandamano ya kijahilia, yahtifun, na huku wakipiga mikelele Khomeini Khomeini, wakiita Khomeini Khomeini. Khomeini ndiyo kiongozi wa mwanzo wa dola ya Irani sasa, ambayo ilisimamishwa mwaka 1970 takriban, wakisaidiwa na Wafaransa. Kwa hiyo wakawa wanafanya maandamano huku wakiita jina lake. Sasa Shekhe anasema faman alladhi yastati'u an yufarriqa hadhihi aljumu', basi ni nani anayeweza kufarikisha hili kundi la mashia marafidha, hili kundi allati ambalo atat an amri rabbiha, limeasi amri ya Mola wake. Ni nani anayeweza kulitawanya hili kundi na kulifarikisha? Waja'alat alhajja shi'aran, na kundi hili si tu kuasi amri ya Mola wake, bali likafanya ile haji kuwa ni alama lilfawdha, ya kufanya fujo, wasakhab, na kupiga makelele, wad'awati aljahiliya, na kuita miito ya kijahilia. La yastati'u biidhnillah, hawezi kuondosha faudha hizi na kukitawanya kikundi hichi na kukisimamisha na kukinyamazisha kikundi hichi, illa ahlus sunna, isipokuwa ahlus sunna, inijtama'at kalimatuhum, litakapokuwa pamoja neno lao, wakanu ahla sunnati haqqan, na wakawa ni watu wa sunna wa kweli. Litakapokuwa moja neno lao na wakawa ni watu wa sunna wa kweli. Sawa? Na leo wallahu almusta'an, ahlu sunna wanawindana wao kwa wao, wanawindana wao kwa wao. Mtu anakuwa ni shadid ala ahli sunna, lakini kwa watu wa bid'a ni mlaini, hana rududi kwa watu wa bid'a, lakini yeye rududi zake ni kwa watu wa sunna. Tena ukija ukiangalia hayo mambo ambayo yeye anafanya rudud, si makosa, yani si kosa la kuwa afanye rudud, afanye rad, au yeye tu ameelewa vibaya katika nadharia yake, anaona ni kosa kwa kutokuyadurusu masala vizuri, lakini kiuhalisia si kosa. Na wengine katika masala ambayo ndani yake kuna khilafu saigh, khilafu inayofaa, mtu anayesimamisha dunia, yuqimu dunya wala yuqiduhu, huyu amekosea, huyu kadha, huyu kadha, maneno mengi katika mambo ambayo ahlu sunna alulama qadiman wametofautiana. Sasa haitakikani sisi kuwa hivyo. Sisi ahlu sunna inatakikana jambo letu liwe ni jambo moja, kalima yetu iwe ni moja, tusiwe na makundi makundi baina yetu, tusiwe na maneno maneno ya fitina na uchonganishi baina yetu. Sasa Sheikh rahimahullah ta'ala akataja tiba ya mifarakano. Ni ipi tiba ya kuondosha farqa na tofauti zilizopo baina ya ahlus sunna wal jamaa? Qala ilaju al-ikhtilaf an-nashi baina ahli sunnati al-mu'asirin, tiba ya tofauti zinazoanza baina ya ahlus sunna wa zama hizi. Inna al-ikhtilaf an-nashi'a baina ahli sunnati, hakika tofauti zinazokuwa baina ya ahli sunna, yazulu biidhnillahi biumurin, tofauti hizo zinaondoka kwa idhini ya Allah kwa mambo yafuatayo. Inna al-ikhtilafa an-nashi'a, hakika Tofauti, innal ikhtilafa an-nashi baina ahli sunnati, hakika tofauti zinazokuwa, nashi kwa maana kukua, zinazokuwa, hakika tofauti zinazokuwa baina ya ahli sunna zinaondoka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo yafuatayo. Minha, kati hayo, tahkimu alkitabi wa sunna, ni kuhukumiana kwa kitabu na sunna. Kuhukumiana kwa kitabu na sunna. Watu watakapoacha kuhukumiana katika kitabu na sunna, tofauti baina yao hazitaisha. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mahala ambapo hukumu zake ni za uadilifu, hazimdhulumu yoyote yule, isipokuwa hukumu za kitabu na sunna. Leo bid'a zimeenea katika miji, na watu wa bid'a waliponakishiwa kwa bid'a zao wakakataa kurudi katika kitabu na sunna. Ndio maana tofauti zikawepo leo baina ya Waislamu. Lakini lau watu wa bid'a kwa zile bid'a zao wangerudi katika kitabu na sunna, wakazitafutia hukumu katika kitabu na sunna, kusingekuwa na tofauti leo baina ya Waislamu. Lakini tofauti zipo baina ya Waislamu kwa sababu watu wa bid'a wameacha kuhukumiana, wameacha kuhukumu kwa kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kukataa kuyarudisha yale wanayoyaona wao kuwa ni ibada katika kitabu na sunna. Kwa mfano, leo kuna kitu kinaitwa 40. Mtu akifa atafanyiwa 40 baada ya siku 40, si baada ya siku ngapi, kisha tena atakaa atafanyiwa hauli baada ya mwaka. Sasa hizi 40 hizi hauli hizi nyinyi mmezitoa wapi? Hoja kubwa si tumewakuta nayo wazazi wetu, wajadna alaihi ahbaana, tumewakuta nayo haya sisi mababa zetu, lakini hawana dalili katika Qur'an inayoonesha kuwa mtu akifa afanyiwe 40. Hawana dalili katika sunna inayoonesha kuwa mtu akifa baada ya kufa atafanyiwa hauli baada ya mwaka. Mtume alifiwa, watoto zake, baadhi ya wakeze walikufa naye mtume akiwa hai, maswahaba zake, lakini mtume hakulifanya hilo. Hakufanya 40 kwa Hamza, wala hakufanya hauli kwa Khadija, wala kwa Jaafar, wala kwa yoyote katika maswahaba na mfano wake. Sasa mambo haya yangerudishwa katika kitabu na sunna, ikaonekana kwamba hayapo, watu wote wakawa na kauli moja kwamba katika Uislamu hakuna 40, hakuna hauli, au yaonekane kwamba yapo, tumerudi katika kitabu na sunna, yapo, watu wote wakawa na kauli moja kwamba haya mambo yapo, kusingekuwa na ikhtilafu. Lakini wako wao hawataki kuyarudisha katika kitabu na sunna, ndio maana tofauti leo zipo baina ya Waislamu. Ndio maana katika darasa ya kwanza tulisema katika sababu kubwa zinazoleta farka katika jamii ya Waislamu ni bid'a, ni uzushi. Kwa sababu uzushi, bid'a ni kile kilicholetwa, kilichonasibishwa katika dini ambacho hakimo katika dini, watu wakakidai hichi ni dini, lakini ukirudi katika ile dini yenyewe, ule Uislamu wenyewe aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, halipo jambo hilo. Kwa hiyo sababu ya kwanza au dawa, tiba ya kwanza ambayo itaondosha tofauti baina yetu ni tahkimul kitabi was sunna, ni kuhukumiana katika kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumezozana katika jambo, basi turudi katika kitabu na sunna. Kuna masala hatuyaelewi, turudi katika kitabu na sunna. Kuna mambo yanatutatiza, turudi katika kitabu na sunna. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah, fa in tanaza'tum fi shay'in, mtakapozozana nyinyi katika kitu chochote kile, farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni jambo hilo kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa Kweli nyinyi mnamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na mnaamini siku ya mwisho, dhalika khairun, jambo hilo ni bora, wa ahsanu ta'wila. Kurudisha masala katika kitabu na sunna, jambo hilo ndiyo bora, na huko ndio kwenye tafsiri iliyokuwa nzuri ya hayo ambayo nyinyi mnazozana nayo. Na hivyo ndivyo walivyokuwa sahaba radhiallahu anhum, linapowatatiza wao jambo katika ilmu wanarudi katika kitabu na sunna. Maimamu baada ya tabi'un, atba'u tabi'in, maimamu baada yao alimamu Abu Hanifa, alimamu Malik, alimamu Shafi'i, alimamu Ahmad rahimahullah ta'ala, Saadi Al-Layth bin Sa'ad, Abu Zur'at Ar-Razi, Abu Amr Al-Auza'i, wote hao walikuwa wanapotatizwa na mambo au wanapozozana katika jambo fulani, hulirudisha wao jambo hilo katika kitabu na sunna kupata utatuzi wake, kisha kauli yao inakuwa ni moja. Waqala ta'ala, na amesema Allah, wa makhtalaftum fihi min shay'in, na hamta tofautiana katika kitu chochote kile. Wa makhtalaftum fihi min shay'in, na kitu chochote kile mtakachotofautiana katika kitu hicho, fa hukmuhu ila Allah, hukmu ya jambo hilo ipo kwa Allah. Maana yake nini? Katika kitabu na sunna, katika kitabu na sunna. Wa makhtalaftum fihi min shay'in, na chochote kile mtakachotofautiana kwacho kitu hicho, chochote kile, fa hukmuhu ila Allah, hukumu yake kitu hicho ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ahlusunna ukiwaletea jambo watakudai dalili. Je, jambo hilo limethibiti katika Qur'ani? Limethibiti katika sunna? Kwa nini? Kwa sababu huko ndiko kunakotakiwa mambo yarudishwe, huko ndiko tunakotakiwa sisi tuzirudishe tofauti zetu. Lile litakalothibitishwa katika Qur'ani na Sunna, na sisi ndio tulithibitishe. Lile ambalo halikuthibitishwa, basi na sisi tuliache, tusilithibitishe. Waqala subhanahu wa ta'ala, na Allah akasema akielezea hali za wanafiki. Wanafiki wao linapokuja jambo wao hukimbilia kulitawanya, kulisambaza, na kila mtu ni muongeaji katika jambo hilo. Huyu kaongea hivi, huyu kaongea hivi, huyu kaongea kadha. Sasa Allah anasema wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih, na linapowajia wao jambo linalohusu amani yao au hofu yao, jambo linalohusu amani yao au linalohusu hofu, ni jambo ambalo litawatia hofu wao, adha'u bih, wao hulisambaza jambo hilo. Walau radduhu ila rasuli, na lau kama jambo hilo watalirudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa ila ulil amri minhum, na kwa wale wenye kuyatawalia mambo kwa wao, wenye kuyatawalia mambo miongoni mwao, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, watalijua jambo hilo wale ambao ni wenye kufanya istimbati miongoni mwao. Walaula fadlullahi alaykum, na lau kama si fadla za Allah juu yenu, wa rahmatuhu, na rahma zake, lattaba'tumu shaitana illa qalila, mungemfuata shetani nyinyi isipokuwa wachache miongoni mwenu. Kwa jambo lolote linapokuja linalohusu jamii kwa ujumla, basi jambo hilo linatakiwa lirudishwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha lirudishwe kwa wale ambao wao wana ahli, wana uwezo wa kulisimamia jambo hilo, ambao ni maulama na viongozi, ambao ni maulama na viongozi. Wao ndio watajua jambo hili lilivyo, lisemwe au lisisemwe, na kama lisemwe ni nani azungumze na nani hatakiwi kulizungumza.
Na likizungumzwa lizungumzwe kwa namna gani? Kwa sababu wao ni a'lamu nnasi bimasalihi nnas, wao ni wajuzi zaidi wa maslahi ya watu wengi, ya maslahi ya watu. Kiongozi yeye ni a'lamu nnasi bimasalihi raiyatihi, yeye anayajua zaidi maslahi ya raia wake. Hivyo hivyo wenye ilmu wanajua zaidi maslahi ya wale wanafunzi wao na waumini wao. Kwa hiyo mambo yakitokea yarudishwe katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakahukumiane katika hukumu ya Allah tabaraka wa ta'ala katika kitabu au katika nini? Katika sunna. Sawa? Kwa jambo la kwanza ambalo litatibu hizi tofauti zilizopo baina ya ahli sunna ni kuhukumiana katika kitabu na sunna. Wa minha, na katika hayo, sualu ahli ilmi min ahli sunna, kuwauliza wenye elimu katika ahli sunna. Yakitokea mambo yanatatiza, tumerudi katika kitabu na sunna, kwa sababu ya uelewa wetu mdogo hatukupata majibu yake, basi tuwaulize ahlul ilm, kwa sababu wao wana ilmu na Allah amewapa ilmu ya kuyajua mambo. Sasa kuyarudisha mambo kwa maulama. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri, waulizeni wenye elimu, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamujui. Watu kutokuyarudisha mambo kwa maulama ni sababu kubwa ya kutofautiana baina ya ahlus sunna wal jamaa. Kila mmoja akawa anajiona yeye ni mwanachuoni na yeye anaweza kutoa hukumu katika mambo, anaweza kutoa hukumu juu ya mtu fulani. Hili ni katika sababu ambazo zimesababisha mizozo mikubwa baina ya ahlus sunna wal jamaa. Lakini pia katika hili tuseme kwamba katika kurudi kwa maulama, maulama wanajulikana, maulama wanajulikana. Pakisema maulama, maulama wanajulikana, lakini katika kila miji wapo mashekhe wakubwa. Wao hawajafikia daraja ya maulama, lakini wao ni mashekhe wakubwa katika jamii zao, ambao watu sasa wanatakiwa warudi kwa mashekhe hao, kwa sababu si kila mmoja anaweza kurudi kwa maulama. Kurudi kwa maulama yani kuwafikia, yani kurudi kwa maulama kila mmoja anaweza, lakini kuwafikia wale maulama si jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini pia yapo mambo ambayo wale mashekhe wakubwa katika miji hiyo wanaweza wakayatatua mambo hayo kabla ya kufika kwa maulama. Kwa hiyo kurudi kwa maulama inapotokea mizozo. Lakini pia katika kila miji wapo mashekhe wakubwa ambao watu wa kila jamii wanatakiwa warudi kwa shekhe huyo. Na sisi hapa Tanzania walillahi alhamd tunao mashekhe wakubwa ambao kadhaya zikitokea hapa tunazirudisha kwao. Kadhaya zikitokea tunazirudisha kwao, na wao wanaziangalia kadhaya zile biaini albasira, kwa jicho la elimu, kisha wanazitolea hukumu. Qala walakin ba'd talabati alilmi, lakini baadhi ya wanafunzi radhiya bima indahu min alilmi, wameridhia zile walizonazo katika elimu. Yani baadhi ya wanafunzi ameridhika na ile elimu alionayo, yani anaona kwamba mimi hii elimu nilionayo nishajitosheleza, sina haja tena ya shekhe, sina haja tena ya mwanachuoni, sina haja tena ya. Na hasa mtu anapokuwa huko maeneo ya mbali ambako msomi ni yeye peke yake, basi anaona yeye ndio ashamaliza. Wa asbaha yujadilu bihi kulla man yukhalifuhu, na akawa anasimamisha mijadala, anajadiliana kwa elimu hiyo na kila yule anayemkhalifu, kila anayekwenda naye kinyume yeye anajadiliana naye, hata kama haki anayo huyo mwingine hana, hata ikiwa haki iko kwa mwingine na sio kwake, bado yeye atasimamisha mijadala. Wa hadha sababu min asbabi alfurqati wal ikhtilaf, na hii ni sababu katika sababu kubwa za kutofautiana, asbabi alfurqati, katika sababu za kufarikiana, wal ikhtilaf, na kutofautiana. Rawa al-Imam at-Tirmidhi, amepokea al-Imam at-Tirmidhi fi jami'ihi, katika jami'i yake, an Abi Umama qala, kutoka kwa Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake, ma dhalla qaumun ba'da huda, hawajapotea watu baada ya uongofu, watu hawajapotea baada ya kupewa uongofu, kanu alaihi, uongofu ambao wao walikuwa katika uongofu huo, illa utul jadal, isipokuwa watu hao walipewa mijadala. Yani ma dhalla qaumun ba'da huda kanu alayhi, hawajapotea watu baada ya uongofu waliokuwa nao, au baada ya uongofu ambao wao walikuwa juu ya uongofu huo, illa utul jadal, isipokuwa walipewa mijadala, kujadiliana, kila jambo mtu analeta mjadala. Thumma qara, kisha mtume akasema, ma darabuhu laka illa jadala, hawajapiga wao mfano huo isipokuwa wanakusudia tu mijadala. Bal hum qaumun khasimun, bali hao ni watu wa wenye kufanya husuma. Bal hum qaumun khasimun. Mtume anawalingania katika tauhid, wao wakasema alihatuna khairun am hu, je, miungu yetu sisi ndiyo bora au Mungu wa Muhammad ndiyo bora, au huyo Mungu wako ndiyo bora wewe Muhammad? Allah anasema ma dharabuhu laka illa jadala, hawajapiga huo mfano isipokuwa wanakusudia tu kufanya mijadala, lakini wanajua kwamba haki ni yako wewe, wewe ndiye mwenye haki, lakini wameyasema hayo kwa sababu wao ni watu wa mijadala. Kwa mijadala isiyokuwa na natija katika elimu, ambayo haikuzi elimu wala si mijadala ya kukusudia haki, mijadala hiyo haifai, na mijadala hiyo ni katika sababu za kuleta furqa baina ya Waislamu, bali ni katika njia za washirikina na wasio kwa Waislamu katika kuipinga haki na katika kuupinga Uislamu uliokuwa sahihi. Kwa Waislamu hawatakiwi kuwa na mijadala ambayo ni mijadala ya kupinga haki, sio na mijadala ambayo ni mijadala ya kupinga haki. Qala wa minha al-iqbalu ala talab al-ilm, katika sababu za kuondosha farqa na tofauti ni kuelekea kutafuta elimu, ni kutafuta ilmu, kusoma ilmu. Watu wajishughulishe na kuisoma elimu ya kisheria, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua mtume wake sallallahu alayhi wasallam na kuijua dini ya Uislamu kwa dalili. Wazi? Fa idha nadharta ila qusurika, utakapoangalia katika mapungufu yako, bal ila annaka lasta bishay'in ila janibi alulama'i almutaqaddimin, bali utakapoangalia kwamba wewe si chochote katika upande wa wale maulama waliotangulia, kalhafidh ibn Kathir, kama alhafidh ibn Kathir wa man taqaddamahu, na wale waliomtangulia yeye, min alhuffadhi, katika mahuffadh, sawa, Alhafidh an-Nawawi na wengine waliokuwa kabla yake, akina Imam al-Bukhari, akina Imam Muslim na mfano wao. Ukijiangalia wewe, ukiangalia wale, utajiona kwamba wewe si chochote kwa wao. Fi fununi shatta, katika fani mbalimbali, na al-huffadh al-mubrizina fi fununi shatta. Ukiangalia upande wa maulama waliotangulia utajiona wewe si chochote tena katika fani mbalimbali, katika hadithi, katika tauhid, katika usulul fiqhi, katika mustalahul hadith, katika fani mbalimbali, katika lugha. Idha nadharta ila haulai alhuffadh, utakapoangalia hao maulama hao mahuffadh, shaghalta binafsika anil intiqadi ala al-akharin. Utajishughulisha nafsi yako, shaghalta binafsika, utajishughulisha wewe mwenyewe, utajishughulisha na ilmu, anil intiqadi ala al-akharin, kutokana na kuwakosoa wengine. Yani ukiangalia zile elimu za kina Ibn Kathir, kina Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, akina al-Imam Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, ukiangalia zile elimu zao utajiona wewe si chochote kwa wao, si chochote katika ilmu, wala si chochote katika ulimwengu wa kielimu. Ukishalijua hilo, maana yake nini? Maana yake sasa uishughulishe nafsi yako na kusoma, uishughulishe nafsi yako na kusoma mwenyewe tu. Utaishughulisha nafsi yako na kusoma na utaacha mambo ya kuwakosoa watu. Leo sisi mtu akisoma kidogo tu, maliza mutawasita, thanawi, basi yeye ndiye mkosoaji mkubwa wa mashekhe, ndiyo mkosoaji mkubwa. Hii hamna kitu pale. Yule ana elimu gani bwana yule? Yule kadha. Tawadhu hatuna ya ilmu, ule unyenyekevu wa elimu sisi hatuna. Kwa nini? Kwa sababu hatujaangalia zile ilmu za wale maulamaa na maimamu waliotangulia. Lau mtu akakaa akaitafakari ile ilmu aliyokuwa nayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, au ile ilmu aliyokuwa nayo al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambayo maimamu wakubwa wanasema sisi hatukujua nasikh wa mansukh, amu na khas, isipokuwa baada ya kusoma kitabu cha al-Imamu Shafi'i ar-Risala, ile ilmu aliyokuwa nayo al-Imamu Shafi'i. Lau kama mtu ataitafakari ile akakaa akaizingatia, na mpaka leo watu wanajinasibisha kwake yeye, hivi kuna mtu atatakabbar na ilmu alionayo? Au mtu akaitafakari ile ilmu aliyokuwa nayo al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, au ilmu aliyokuwa nayo al-Imam Malik. Al-Imam Malik ameandika kitabu Muwatta. Muwatta al-Imam Malik ameuandika akiwa na miaka 20. Leo sisi tuna miaka 20 ndio kwanza unafundishwa kaida alif ba. Miaka 20 sisi mtu anafundishwa kaida. Miaka 20 al-Imam Malik ashaandika Muwatta na anatoa fatwa. Sasa tukitafakari zile ilmu zao, kisha tukijiangalia na sisi, lazima utakuwa na tawadhu ya ilmu, huwezi kuwa na takaburi ya ilmu. Kwa hiyo kujishughulisha na ilmu, lakini pia kuangalia ilmu za wale maulama na maimamu waliotangulia. Ndio maana kuna maulama wamefanya kazi kubwa ya kuandika tarajum za maulama. Al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala ameandika Siyaru A'lamin Nubala, Siyaru A'lamin Nubala, juzuu nyingi, volume kubwa la mavitabu, anataja tu maisha ya watu, maisha ya maulama. Al-Imamu Ahmad kana kadha kadha, Bukhari kadha kadha, fulani kadha kadha kadha, Imam fulani kadha kadha kadha. Nini? Ili sisi tuliokuja baadaye tuyasome yale, tuzilainishe nyoyo zetu, tuzilainishe nyoyo zetu. Ukisoma tarehe za wale maulama katika kusoma kwao na katika kulingania kwao, katika kusomesha kwao, lazima moyo wako utalainika katika ilmu, kuanzia kuwa na subra katika kusoma, kuanzia unyenyekevu wa elimu, tawadhu ya ilmu, na mfano wake. Tuna haja sisi ya mambo hayo, na inabidi sisi tuweke hapa msikitini kwetu japo siku moja kwa wiki, tusome tarjama au tarehe ya mmoja katika wanawachuoni. Tuje hapa tusome Imam Ahmad, siku nyingine tumsome Imam Shafi, siku nyingine tumsome Imam Malik, siku nyingine tumsome Abu Hatim Ar-Razi, siku nyingine tumsome Abu Zur'at Ar-Razi na mfano wake, ili nyoyo zetu zilainike na tujifunze zile ilmu zao na upole wao na subra zao na unyenyekevu wao katika elimu.
Kwa katika sababu ambazo zitatibu tofauti zilizopo baina ya ahlusunna ni swala dhima la kusoma ilmu. Wa minha, na katika hayo, an-nadharu fi ikhtilafi as-sahaba, ni kuangalia zile ikhtilafu za masahaba. Faman ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, min al-ulama al-mubrizin au al-mubrazin, katika wale maulama waliodhihiri waliokuwa maarufu. Tuangalie masahaba walitofautiana, lakini zile ikhtilafu zao ziliwafikisha wapi? Je, walitiana ujinga? Walitoana akili? Walikatana kwa sababu ya tofauti zao? Tofauti zao ziliwafikisha wapi? At-tabi'un, atba'u at-tabi'in, maimamu baada yao walitofautiana. Alimamu Ahmad ametofautiana na Imam Shafi katika mambo mengi, lakini zile tofauti zao ziliwafikisha wapi? Alimamu Ahmad anaona kunuti katika swala ya alfajiri ni bid'a, na ndio haki, ni bid'a. Alimamu Shafi rahimahullah ta'ala yeye anaona kwamba ni sunna. Mtu mmoja anamuuliza Imamu Ahmad, ni ipi hukumu ya kuswali nyuma ya imamu anayeleta kunuti? Imamu Ahmad alijibu vipi? Awala tusalli khalfa Shafi'i, hivi wewe huswali nyuma ya Imam Shafi? Kwa sababu Imam Shafi ndo anasema kunuti ni sunna kwake, kwa hiyo wewe hutoswali nyuma ya Imam Shafi. Manake nini? Walitofautiana, lakini zile tofauti zao hazikuondosha mapenzi baina yao, hazikuondosha huruma baina yao, hazikuwafanya watukanane baina yao. Sisi leo ukitofautiana na mwenzako kidogo tu, picha inafaa haifai, watu wanaanza kukatana, pitapo hakusali vipi bwana? Shema picha yule, shema picha yule. Allahu almusta'an. Sasa tofauti zipo, sawa, zipo tofauti baina ya maulama, lakini maulama tofauti zao hazikuwafikisha kule ambako tunafika sisi. Kwa sisi tunatakiwa tujitathmini kutofautiana kwetu. Anasema Sheikh, idha nadharta ila ikhtilafihim, utakapoangalia katika tofauti zao, hamalta mukhalifaka ala salama, basi utambeba, utamweka yule aliyekukhalifu wewe mahala palipo salama. Kwa sababu kutofautiana katika ilmu si ugomvi, si mambo ya ugomvi, si vita, si chuki. Hao ni mambo yapo tangu zamani, tangu wakati wa masahaba. Mtume anawaambia masahaba, anawatoa waende Banu Quraidha kwa Mayahudi, Banu, anawaambia la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraidha, au kama qala, asiswali mmoja wenu, asiswali yoyote swala ya alasiri isipokuwa mpaka mfike Banu Quraidha. Njiani alasiri imeingia, wao hawajafika. Maswahaba akatofautiana. Wengine wanasema Mtume alikusudia vile, aliposema vile alikuwa anakusudia kutuharakisha. Haina maana kwamba swala ishaingia tusiswali mpaka tufike huko, kwa sababu swala zimewekewa wakati. Wengine wakasema hapana, sisi tutachukua dhahiri ya maneno ya Mtume. Wengine wakaswali, wengine wakaenda wakaswalia Banu Quraidha, na hawakugombana, hawakutiana ujinga, waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote hakuna aliyekosea, wote hakuna aliyekosea. Sasa wale hawakuwafanya wale waliowakhalifu kwamba ni wagomvi wao wanachuki nao, wala hawa hawakuwafanya hawa ni wagomvi wao na wanachuki na wao, bali wote jambo hilo lilikuwa ni moja. Na sisi tukiangalia zile tofauti zetu za kielimu, tofauti za kiilmu, sawa, sio tofauti za bid'a na sunna. Lazima watu waelewe kuna tofauti zile ikhtilafu za kiilmu, kisha kuna bid'a na sunna. Bid'a na sunna si ikhtilafu. Sema baba bwana ikhtilafu, unasemaje kuhusu maulidi? Maulidi bwana yana ikhtilafu. Hakuna khilafu ya sunna na bid'a, maulidi ni bid'a. Unasemaje kuhusu hitima? Ina khilafu. Hitima ni bid'a, hakuna khilafu ya bid'a na sunna. Wazi? Kwa Hapa tunapozungumza khilafu zinazofaa, tunazungumza khilafun ilmi saigh, khilafun ilmiyun saighun. Kwa shekhe anasema idha nadharta ila ikhtilafihim, utakapoangalia katika tofauti zao, hamalta mukhalifaka ala salama, utambeba na kumweka yule uliotofautiana naye katika mahala palipokuwa salama. Walam tutalibuhu bilkhudu'i lira'yika, na wala hutamtaka na kumlazimisha anyenyekee rai yako, kwamba wewe ushasema, mimi ndo nishasema bwana, kauli ni kauli yangu. Hutomlazimisha katika hilo. Waalimta, na utajua, annaka bimutalabatihi lilkhudu'i lira'yika, kwamba kule kumtaka mwendugu yako, kumtaka yule aliyekhalifiana na wewe anyenyekee katika rai yako na awe katika rai yako, utajua kwamba tad'uuhu ila ta'tili fahmihi wa aqlihi, ni kama vile unamuita kumwambia kwa unalingania katika kuondosha ile akili yake na ufahamu wake. Ni kama vile unamwambia wewe huelewi, huna ufahamu, hufahamu wewe, huelewi wewe, huna akili, ndo maana yake. Watad'uuhu ila taqlidika, na unamuita akufuate wewe. Waalimta annaka, na utajua kwamba wewe bimutalabatihi lilkhudu'i lira'yika, kule kumtaka yeye awe chini ya rai yako, tad'uuhu ila ta'tili fahmihi wa aqlihi, unamuita katika kuiondosha ile akili yake na ufahamu wake. Watad'uuhu ila taqlidika, na unamuita katika kukufuata wewe kwa upofu. Wataqlidu fi dini haramu, na kufuata katika dini ni haram. Ufuataji gani? Ufuataji usiokuwa na dalili, ufuataji wa upofu. Shekhe akasema basi na wewe ndo umeridhika. Shekhe aseme, lakini aegemeze maneno yake katika kitabu na sunna. Sawa? Sio mujarradi tu kwa shekhe kasema, shekhe wetu katuambia bana. Sawa, shekhe wenu kawaambia, lakini je, hili jambo lina dalili katika kitabu na sunna? Ama kufuata tu pasi na dalili, jambo hilo ni haram. Qala Allah subhanahu, amesema Allah, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, wala usifuate yale ambayo huna elimu nayo. Kuwa na elimu na jambo ni nini? Ni kulijua jambo la dini kwa dalili zake, ndio kuwa na ilmu na jambo la dini. Kwa hiyo lile ambalo huna ilmu nalo katika dini, kwa maana hujui dalili zake, kusihi kwake, kufaa kwake, wewe hilo usilifanye, liache mpaka upate dalili. Sasa uwe na ilmu na hilo jambo, jambo hili linafaa kwa dalili hii, kwa sababu Mtume amesema kadha wa kadha kuhusu jambo hili. Jambo hili lafaa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kadha wa kadha wa kadha katika kitabu chake kuhusu jambo hilo. Ila ghairi dhalika min aladilla, na zisizokuwa hizo katika dalili almabsuta, zilizotajwa kwa urefu kabisa, kwa upana, fi kitabi Shaukani, katika kitabu cha al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala, Al-Qawl al-Mufid fi adillati al-ijtihadi wat-taqlid. Kitabu kizuri sana, Al-Qawl al-Mufid fi adillati al-ijtihad wat-taqlid. Kwa hiyo hizo ni katika sababu ambazo zitapelekea sisi kumaliza tofauti zetu Waislamu na hasa Ahlus Sunnah. Insha Allah Taala leo tutasimamia hapa, tutaendelea Jumapili insha Allah.